Wagumu tunaonekanaga kama hatuimbii wanawake hivi, kama hatupendi hivi, au sio? DJ, naomba tuanze na Mrs. Nala hapo.
We ni mzuri, napenda hiyo shingo, kama ungekuwa kaburi na ningependa kifo. Napenda washikaji unavyoniona fara, unavyonifanya mtaji afu sioni biashara. Tubaki Mbeya, tusiende Zanzibari, wasiotupenda wengi tunaweza tukapotea kwenye bahari. Nitunzie penzi lako kwa uba na mazoea, na nafikiri unanielewa kwa lugha ninayoongea. Ongea sio hadi chome chome watu visu, ndo ujue nina wivu, sio issue.
Dae bwana, Kipaji Bidhaa imefanya kitu kikubwa sana. Imejitahidi kusimamia talent za watu mbalimbali, models, waimbaji, dancers na wengineo. Kwa hiyo ilikuwa kitu kikubwa sana. Mimi nimeenjoy kama ambavyo watu wameona, nimefanya kitu changu pia. Kwa hiyo ni kitu kikubwa tuseme hivi.
Swala zima la mavazi watu wamelichukuliaje?
Mwanzoni ilikuwa ni kitu cha kawaida, watu ilichukua muda mrefu sana watu kuelewa, ilichukua muda sana, lakini kwa sasa hivi ninaona vile ambavyo kitu kinakuja, watu wanaelewa, wameanza kusupport, wanajua kabisa Mbeya tunahitaji hichi kitu. Kwa hiyo mimi naamini siku zijazo, miaka ijayo, fashion Mbeya itakuja kitu kikubwa sana.
Kwa jina anaitwa Sami Modo, ni mwanamitindo kutoka Tanzania.
Tumeona mmeonyesha fashion tofauti tofauti hapa. Matarajio yako ni nini hasa wewe kama modo ambaye unachipukia?
Kwanza kabla ya yote ninachopenda kuambia ni kwamba kabla nilikuwa nimeahidi kwamba nitafanya kitu cha kitofauti, yani tofauti na watu wengine, na nitafanya kitu ambacho hakikuwahi kutokea Mbeya kabla, na imani kwamba nimetekeleza, sijamwangusha mtu hata mmoja.
Talent nyingi ziko Mbeya, watu wengi wana talent sana wako Mbeya, yani wana vitu vingi sana vya kitofauti. Hapana, usijione umefanikiwa, yani jione bado. Unapojiona bado hujafanikiwa, ndipo ambapo unaendelea kufanya kitu kikubwa zaidi. Unapokuwa umejiona umeshafanikiwa, basi utaacha kukifanya kile kitu kwa ufasaha zaidi. Nimefurahi na nimejifunza kitu kikubwa leo. Ningekuwa niko nyumbani, lakini nimejifunza kitu kikubwa sana sana. Tena nashukuru sana Kipaji Bidhaa Talent Show, wamefanya kitu kikubwa.
Bado tunaendelea kupata mawili matatu kutoka kwa wasanii na wageni ambao wamealikwa katika ishu hii ya Kipaji Bidhaa. Namuona mwanangu hapa amevaa t-shirt imeandikwa "A boy from Chunya".
Mimi naitwa Ken Eyes, Ken Easy, Ken Macho.
Ni kipi hasa ambacho kilikuhamasisha mpaka ukatoka Chunya mpaka kufika hapa Mbeya mjini?
Kwa sababu napenda talent sana na Kipaji Bidhaa ni platform ambayo ipo kwa ajili ya kuweza kufanya kuibua vipaji ama kufanya kuthamini kipaji cha mtu. Kwa hiyo mimi nimekuwa moja kati ya watu ambao huwaga na support sana vitu kama hivi.
Okay.
Kwa sababu mimi msanii nafanya kwa ninavyoona kitu kinafanyika kizuri, huwaga sioni haya kusupport. Kipaji Bidhaa alijipanga vizuri sana na ndio maana watu wamekuwa wengi na sisi kama sisi tumeamua kusupport. Kwa hiyo tunaona ni kitu ambacho tunaweza kukifanya zaidi na zaidi kikawa kikubwa kwa ajili ya kuinua mziki wetu pia na sanaa kwa ujumla.
Unadhani ni kitu gani ambacho kinakwamisha sanaa ya Mbeya kwa ujumla?
Naweza kusema kwamba uoga wa kusubutu kufanya jambo. Umeona? Ni kwamba unapoficha wewe yale madhaifu yako unakufa nayo. Lakini ukimwambia mtu anaweza kawa anajua dawa yake ni nini na akakusaidia ukaweza kupona.
Sasa kwa kumalizia, labda unawaambia nini wasanii na wadau wa sanaa katika mkoa wa Mbeya?
Mimi kama msanii naambia tukaze tu, kwa sababu muziki sanaa inahitaji mtaji. Kwa hiyo tutengeneze fan base ya watu ambao wanatuzunguka pia wakubali kile kitu ambacho tunakifanya. Kama mtu amefanya kibovu, basi mwambie bwana, hii kitu hatujaipenda. Jaribu kuumiza kichwa utengeneze kitu kingine kizuri ili kuweza kufanya mambo yakae kwenye mstari. Mimi nadhani ni hiyo tu.
Wawili ambaye ni mimi BM Manyota na Master O, ambaye ni watu tumekubaliana kimawazo pia kiakili pia na ushirikiano, na hii ndio kazi yetu, hatuna kazi zaidi ya hii hapa.
Tunategemea tufike mbali zaidi na tunategemea sanaa ituinue zaidi, itufikishe mbali zaidi. Tunatafuta support, yani mdhamini wa kuweza kutusapoti, kutuinua zaidi.
Mimi ambacho nimejifunza kwanza, wasanii wa ambao wanaamini kwamba kipaji chao ni bidhaa, naamini kwamba wanaweza kufanya kitu kikubwa sana zaidi ya hichi ambacho wamekifanya leo. Ujue, unajua wasanii wetu, watu wengi wameshindwa kuwaamini, watu wengi wameshindwa kufanya kusapoti mambo wanaoyafanya, lakini mimi naamini kwamba wasanii wetu wanaweza kufanya kitu kikubwa sana ujue. Yeah man.
Labda unadhani sanaa ya Mbeya iko wapi na inaelekea wapi?
Unajua, yeah. Sanaa ya Mbeya kwa sasa hivi imefikia stage ambayo labda tunaweza tukasema inakuwa, unajua zile pale. Tumetoka mbali toka tunaona wakina Brother Sugu, wakina nani, mabrother kibao na nini, lakini sanaa yetu kwa sasa hivi imeanza kukua kwa sababu wasanii wengi tunaona wanatoboa, wanafanya nini. Akina Mesha Amazing tumeona wakifanya kitu kikubwa katika BSS, Bongo Star Search zile na nini. Wasanii wengi tunaamini kwamba watafikia sehemu kubwa na sisi tuendelee kusupport sanaa ya Mbeya. Mimi nawaambia wadau wote ambao wanaangalia Simamia TV right now kwamba waendelee kusupport sanaa ya Mbeya kwa sababu Mbeya tuna vipaji vingi sana. Tuna vipaji vingi ambavyo tukivisupporti vinaweza kufikia level kubwa ambayo level tunahitaji sisi kuiona, ujue mzee. Yaani kuna vipaji vingi sana ambavyo siwezi hata kuvizungumzia, yani unajua siwezi kusema, unajua.
Mtazamaji wa Simamia TV, huyo ni mmoja wa wadau wa sanaa na ameongea mambo mengi sana ya kujenga kwa wadau wa sanaa.
Bana, nashukuru sana. Mimi majina yangu naitwa John Beno, ndo majina yangu kabisa ya kwenye cheti, lakini Mr. Teacher ni jina ambalo watu wengi wananifahamu kwa jina hilo.
Tumeona leo ni siku ya kwanza kabisa katika ishu nzima ya Kipaji Bidhaa. Lengo kubwa hasa au target yako kubwa hasa ilikuwa ni nini?
Lengo ni kama jinsi ambavyo inajieleza kwamba tunataka kufanya vipaji vya watu viwe bidhaa. That's why tukaja na hii idea ya Kipaji Bidhaa Talent Show. Ni show ambayo itakuwa inafanyika kila Jumapili ya mwisho wa mwezi, ili mradi tu wasanii angalau wao wana kitu ambacho wanakifanya na kinawatengenezea mazingira mazuri kwenye maisha. Kwa hiyo imenitumia nguvu kubwa sana kuwa convince kwamba bwana, tufanye hichi kitu, one day kitakuja kutengenezea mazingira mazuri. Lakini mwisho wa siku ni kwamba wameelewa. Nafikiri pia na show ya leo wana Mbeya wamenionyesha kitu kikubwa sana. Nafikiri hata timu yangu imeanza kuamini sasa kwamba okay, kumbe we can. Yes, nadhani kubwa ni hilo.
Tumeona leo Kipaji Bidhaa, ishu kubwa ni kuwainua wasanii wanaonyesha huo mwamko ambao nyewe kama wadau mnawasupport.
Of course kwa wanaonesha mwamko, tena wanapenda sana mabadiliko hata kesho. Ila ukubwa tatizo mara nyingi huwa linakuja wale ambao wanataka wafanye mabadiliko wanakuwa wana disappoint kama nilivyoeleza mwanzo.
Ndio.
Lakini kupitia jambo langu pia wamenisupport sana. Leo kulikuwa kuna wasanii karibia wote Mbeya, na hii pia ni ya kwao. Kwa mwisho siku naona mwamko upo na ni mkubwa sana.
Matarajio yako ni nini baada ya hapa?
Kipaji Bidhaa Talent Show itakuja kuwa moja kati ya show kubwa sana Afrika. Narudia, Kipaji Bidhaa Talent Show ni moja kati ya show itakuja kuwa kubwa sana Afrika.